Nyumbani kwa mama yake Juma na mama yake Zaituni. Huyu alikuwa ni mke wa zamani wa ndugu yetu Ramadhani, lakini hawakufanikiwa kufunga ndoa, alikuwa tuseme ni mzazi mwenzake. Na lengo ya kuja hapa mradi tu niweze kujua historia kwa ufupi, wameishi vipi mpaka wakapata watoto wao, na walifanikiwa kupata watoto wawili ambao Lama kila siku yeye anazungumza kwa watoto wake, mmoja anaitwa Juma na mwingine anaitwa Zaituni. Lakini historia yote ya maisha ya Lama na vitu vyote aliyekuwa amezaa naye hapa mama huyu hatanielezea ilikuwaje mpaka leo watoto wake kutokea na sitofahamu ya watoto kutokwenda kumtembelea baba yao mpaka leo. Sasa hivi inafika sasa mwaka mmoja kama na nusu hivi watoto wake hawajakanyaga nyumbani kwa baba yao. Tutajua chanzo nini, nadhani endelea nami kupitia hapa pa DTV tuweze kujua chanzo ni nini na sababu iliyofanya mpaka watoto kutokufika ni nini haswa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali?
Njema.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Tatu Hassan.
Tatu Hassan. Ni una umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Na umri wa miaka 53.
Miaka 53. Lakini nikikuangalia bado kabisa kama sio miaka 53, au ni hizi mboga zetu za Kiswahili zinawasaidia sana.
Itakuwa ndio sababu.
Na jumla una watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Na watoto watatu.
Watoto watatu. Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Kiume wawili, wa kike mmoja.
Ramadhani. Nadhani Ramadhani unamfahamu.
Ramadhani mimi namfahamu. Ni mzazi mwenzangu. Tumefanikiwa kuzaa watoto wawili. Mmoja anaitwa Juma Ramadhani, wa pili anaitwa Zaituni Ramadhani.
Na Ramadhani mlikutana wapi?
Ramadhani tumekutana Tandika, sehemu moja inaitwa Rasti. Ndio tulikokutana na Ramadhani.
Mkafanikiwa mpaka kufika nyumbani kwao?
Tukafanikiwa kuwa pamoja. Tulianza kwanza kuishi nyumbani mimi Tandika, baadaye tukatoka tukaishi nyumbani kwake yeye Mbagala,
Nyumbani kwake kwa mama yake.
kwa mama yake mzazi.
Na kipindi unaishi naye Tandika, ulifanikiwa labda kupata mtoto?
Tulipokuwa tunaishi Tandika hatukufanikiwa kupata mtoto. Mtoto tulimpata Mbagala rangi tatu pale kwa mama yake mzazi, ila huyu wa pili ndio tulimpatia Tandika.
Kwa mama yake.
Tulirudi tena Tandika.
Baada ya kukaa pale kwa mama yake mzazi mkarudi Tandika. Na kipindi hicho mnarudi Tandika, mtoto wenu wa kwanza ambao ni wa kiume, si ndio?
Mwanangu wa kwanza mimi sikuzaa na Ramadhani, nilizaa na mtu mwingine, ila wa pili ambaye ni Juma ndo nilizaa na Ramadhani, na huyu Zaituni wa tatu ndo nimezaa na Ramadhani.
Huyo mwanao wa pili, kipindi paka mnakaa pale kwa nyumbani kwa kina Lama, alifikisha muda gani mpaka mkaondoka pale nyumbani?
Ale alifikisha kama miaka 3 hivi. Ndo niliondoka nikarudi tena Tandika, nikawa naye nikapata mimba ya huyu wa kike. Lakini mimba ile kuanzia mwezi wa kwanza tu tulikosana na Ramadhani, yeye akawa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu.
Mwezi wa kwanza, yani wakati
Baada ya mimba ilikuwa na mwezi mmoja tu nilikosana na Ramadhani, yeye akawa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu. Kwa hiyo ile mimba nililea mimi kama mimi, nikajifungua nikiwa mimi kama mimi. Alikuja kwa baadaye tayari mtoto ameshazaliwa.
yani mtoto alikuwa na muda gani au alikuwa na mwaka gani?
Alirudi pale mtoto akiwa bado mdogo kama ana miezi 2 au 3 ndo alirudi. Nikuja kumwangalia mtoto, lakini hatukuendelea tena kuishi. Yeye akawa na maisha yake na mimi nikawa na maisha yangu mpaka leo hii.
Na kipindi hicho ambacho yeye labda amekuacha na una mimba mwezi mmoja, na yule mtoto mwingine je, alikuwa anatoa matumizi ya mtoto?
Yule mtoto mwingine alikuwa anaishi na bibi yake ambaye ni mamake yeye. Yule mtoto alisoma mpaka ikafika kama darasa la 4 hivi. Mama yake yule akasema yeye anaenda kijijini Bungu huko kwenda kulima. Kwa hiyo ikabidi yule mtoto arudi kwangu kwa sababu yeye alikuwa anasoma hapa mjini. Akamchukua huyu mtoto mdogo. Kipindi Hicho kama ana miaka 4 au 5 akaondoka naye kijijini yule mtoto mdogo. Ndo akawa naye akamwandikisha shule darasa la kwanza kule kijijini. Lakini baadaye akaumwa, alivyoumwa sasa alivyorudi naye hapa, ndio ikabidi nikabaki nao wote mimi mwenyewe mpaka leo hii.
Ina maana watoto asilimia nyingi wewe ndio umelea.
Asilimia kubwa mimi ndo nimewalea.
Haya sawa, taarifa za Rama ya kuumwa ulipata lini?
Taarifa za Rama kuumwa nimezipata muda mrefu sana. Nafikiri hata kama mwaka huu wa tatu naona. Kuna kipindi niliwahi kwenda kumwangalia kule, nikamkuta na hali yake, nikawafahamisha watoto wake, watoto wake wakawa wanaenda pale kumwangalia. Kilichoshindikana wale watoto kwenda kumwangalia baba yao, riziki kwao ni ngumu. Kwa hiyo wakienda pale baba yao, yeye hajui kusema wale watoto wana maisha magumu. Kama mzazi kwa wanawe, anaanza kuweka oda, ni hiki, hiki, nifanyie hiki, ninunulie hiki. Pengine yule mtoto anavyomwambia hivyo, yeye mwenyewe nyumbani kwake huko katoka hata chai hajanywa. Senti 5 mfukoni hana. Sasa unajua tena akili za kitoto, akishaambiwa hivyo tena akishatoka pale, siku nyingine sasa mimi tena siendi kule. Maana ukienda inabidi uwe na hela na mimi hela sina. Mwisho juzi kati hapa alikuja mwanae Juma akasema, mwaka nikipata angalau 30,000 tu nitaenda kumwangalia baba. Anasema hivyo wakati yeye mwenyewe hata chakula tia mdomoni hana. Anakuja hapa kwangu mwenyewe nilichokuwa nacho hicho hicho nimgaie. Unajua tena mzazi kwa mwanawe. Siwezi kusema hiki naweka nitakula kesho. Lazima hicho hicho kilichokuwepo nigawane na mwanangu. Ndo anaenda huko anakoroga uji na kunywa. Sasa vile anavyosubiri kusema labda nitapata riziki niende kwa baba, riziki inakuwa ngumu. Matokeo yake ndio hii mpaka leo hii hawajaenda kwa baba yao. Hiyo ndio ilivyokuwa.
Na watoto kipindi ambapo wanakulalamikia labda baba tunamfuata anatuambia tuache hiki na hiki, wewe kama mama huwa unawashauri vipi watoto wako?
Mimi naambia nyinyi nendeni tu, hata kama hamuna kitu, yeye akiomba kitu mnamwambia sina, nendeni tu. Lakini sasa wao jinsi wanavyomwangalia baba mwenyewe anavyokuwa mkali na kama mtu wa amri, basi ndio wanajichenga wanapita pembeni.
Kwa kumwangalia Rama, maisha ulivyoishi naye yote, je, kuna kosa lolote labda alifanya kwa watoto wake ambapo paka watoto wake wanamwekea kinyongo kutokwenda kumwangalia?
Makosa ni ya kawaida tu ya kibinadamu. Kwa sababu yule mara nyingi alikuwa tukikosana mimi na yeye, mimi nikiwa na watoto, basi msaada unakuwa haupo kwa sababu anaona kama vile ananikomesha mimi nikome nihangaike na wale watoto. Ndio alivyochukua anafanya. Hadi siku moja huyu Juma mwenyewe aliumwa huyu. Nikaenda nikamfuata pale last, ndio alikuwa anakaa kule. Hatima yake alinizomea tu akaniambia hilo lina ziki hilo. Unaona? Mimi nikarudi, lakini mimi sijishughulishi sana na masuala yake kwa sababu najua ujana unamsumbua. Kuna kipindi aliwahi hadi kununua kanga, kama kanifumbia akaniambia usitambie ujana fainali uzeeni. Lakini sasa uzee wenyewe na fainali ndio imeanza kumkuta yeye kabla yangu, ndio hii aliyokuwa nayo sasa hivi.
Na mara mwisho kwenda kwa Rama ilikuwa lini wewe kwenda kumtazama?
Mara ya mwisho ni muda mrefu kama mwaka juzi sijui naona au mwaka jana mwanzoni. Muda mrefu sijaenda.
Na una mawasiliano yoyote kule?
Sina mawasiliano naye kwa kweli.
Kipindi ulivyoenda ulimkuta yuko kwenye hali gani kipindi ambacho umeenda kule?
Nilimkuta ni mgonjwa, lakini ugonjwa wake sio kama hivyo unavyoniambia wewe. Maana nilikuwa nikipiga hodi anatoka nje tunazungumza. Kama maji labda naweza nikateka pale nikawawekea, nikaaga nikaondoka.
Sio ugonjwa huu wa sasa hivi ambao unakuwa
Umezidi. Sasa hivi unavyoniambia amezidiwa kwa kweli.
Na maybe ndugu zake Rama ni ndugu gani ambao unawajua ndugu zake Rama?
Mimi ndugu zaidi nawajua ni hao wa Kiwalani, kwa sababu kuna kipindi alikuwepo kule Kiwalani huyu Rama na mama yake, na mimi nikatoka hapa na Juma, kipindi hicho huyu Juma na mke wake, tukatoka tukaenda kule, tulilala siku hiyo, siku ya pili yake tukarudi. Lakini Juma mwenyewe huyo mke kamwacha, wameshindwana kutokana na maisha yake magumu, ikabidi mke akamshindwa, sasa hivi yuko peke yake.
Haya bwana, nadhani wakati sisi tunakuja hapa uliwapigia simu watoto wako Ukawaeleza ujio wetu sisi, lakini jibu la mtoto wako wa kiume alikujibu vipi?
Jibu la mwanangu wa kiume aliniambia, bwana mama, mimi sasa hivi nimechanganyikiwa na maisha yangu mwenyewe hapa saa hizi sijui hata nakula nini. Kwa hiyo maswala hayo mimi naomba niache, tena waambie niko mbali. Nikasema mimi siwezi kuambia hivyo. Wakija mimi nitawaambia ukweli, siwezi kuambia uko mbali wakati uko hapo kichemchemu. Ndio nilivyomjibu.
Na majibu ya mtoto wako wa kike?
Na mtoto wake wa kike kaniambia, bwana mimi saa hizi nimevurugwa na maisha yangu, nimechanganyikiwa, kwa hiyo mimi sitaki hata watu niletee hapa nyumbani kwangu, wala sitaki wape mawasiliano yangu tuongee, mimi nimechanganyikiwa na maisha yangu.
Wewe kama mzazi unaona tatizo liko wapi? Mi nataka nijue tatizo liko wapi haswa, ambao tunajua hili kama mzazi, mi na wewe tushirikiane kulisolve hili tatizo.
Mimi ninachoona tatizo ni mazingira tu, jinsi watoto walivyowalea sasa na maisha waliokuwa nayo sasa hivi ya ugumu, wanaona kama mzazi ndio sababu, ndio anatengeneza ile chuki naona. Lakini na kingine zaidi, wakienda sasa wanaweza akadharau akasema ngoja tuende. Sasa zile amri anazowapangia, nataka hiki nataka hiki, na wenyewe wakijiangalia huko wamevurugwa, riziki ngumu, maisha magumu. Kwa hiyo anapowapangia wanaona kama vile anawachanganya, kwa hiyo wanaamua kusema basi tumwache kama alivyo na sisi tuangalie maisha yetu.
Sasa nataka nikuulize wewe kama mzazi, unadhani haya malipo anayolipwa Rama kwa watoto wake anastahili kufanyiwa vitu kama hivi?
Hapana, kwa sababu yule baba atabaki na cheo cha baba. Kwa hiyo wale watoto mimi ninachoangalia sana ni ugumu tu wa maisha. Kama wangekuwa na maisha mazuri, hayo yote wangesamehe na wangemwangalia baba yao.
Kwa hiyo ugumu wa maisha ndo unasababisha watoto wasiende kumwangalia baba yao.
Kwa sababu kama huyu mwingine juzi tu katoka kuumwa hapa, hata hela matibabu hana. Mimi ndio nimetoa hela yangu ya kula ndio nimemtibia. Sasa hapo kichwa chake hakijakaa sawa. Sasa ukimwambia maswala ya baba anaona nihangaikie maisha yangu, nitayapeleka vipi, alafu niambie tena habari za baba ambaye yeye ndio kasababisha kwa asilimia kubwa. Laiti kama angenilea kama baba, angechukua jukumu kama la baba kunilea, pengine nisingekuwa hapa nilipo.
Basi sawa, mimi naamini wewe ni mtu mzima na especially huko na baba pia ni mtu mzima ambaye unaishi naye sasa hivi, na yeye ana akili, anajielewa, na tumeongea naye hapa, ana hekima sana. Natamani ukae muda, uchukue muda kuwaita watoto wako, waite kwa siku tofauti kabisa, kaa nao chini, waeleze, na baba naye yupo hapa, nadhani atakusaidia. Wakae waeleze umuhimu wa mzazi kwenye maisha haya, hata kama amekosea muone. So mzazi ukienda umpe 1000, 2000, hakuna hata ule uwepo wako na maneno yako, Mungu pia anaona. Kwa sababu gani? Anajua kabisa huyu mtu hana kipato. Angekuwa na kipato angemsaidia nini mzazi wake. Kwa hiyo ina maana hata ukienda kumuona vile, pia Mungu anafungua milango ya riziki, kwa sababu anajua huyu mtu ana upendo. Umeelewa? Tuwatengenezee maisha watoto wako kuwa na upendo kwa wazazi, si ndio?
Kweli.
Muona mzee hapa kuna kitu ambacho amefanya, ameonyesha upendo. Si watoto wake, lakini anaonyesha upendo. Lakini situation kama hii ya watoto kumtenga mzee wao, kuna pia kunakuwa kuna mashaka kwa mzee kama huyu. Umeelewa? Kwa hiyo tutengeneze picha nzuri ambapo wakiwa na upendo, naamini hata mzee huyu pia mbeleni watampa upendo zaidi, kwa sababu sisi wote hatujui hatima yetu ni nini. Umeelewa? Kwa hiyo tusiwasi watoto wako, kaa nao chini. Nadhani wewe ni mzazi, umewazaa wale, wanakujua vizuri, na mzee hapa wanamjua vizuri. Kaneni chini, muongee na mtoto wako Juma na Zaituni, si ndio? Ongea nao, waambie, unawaambia umuhimu wa wazazi, waweze kumuona, kumsalimia baba yao hata kama hawana kitu. Kwa sababu gani? Sisi tumetokea kumsaidia yule mzee Ramadhani, lakini tungepata ushirikiano na watoto wake, nadhani Ramadhani sasa hivi angekuwa amesimama, angekuwa sasa hivi kidogo hata na yeye anatembea, kwa sababu mimi nalipa watu wengi kufanya kumsaidia Ramadhani, lakini ile hela kumlipa Ramadhani ingetusaidia pale kuweka chakula, ingekusaidia nauli ya mtoto wake kuja kumuona. Pia tungetafuta hata kibiashara cha kumsupport mtoto wenu yoyote, ambao hata kama sisi kesho na kesho kutwa hatupo. Sisi binadamu tuna nature ya kuchoka, umeelewa? Ila Mungu wetu hachoki. Mimi leo nakusaidia na kusaidia na kusaidia, kuna wakati moyo wangu unakata nini, natamani kurudi nyuma, umeelewa?
Lakini kama hivi tukimwezesha mtoto mmoja, hata ka biashara hata kanini, anaweza akaanza kumlea mtoto wake, si ndio mama?
Ni kweli.
Wewe una kipi cha kunishauri au una kipi cha kuambia watoto wako hapa?
Mimi cha kuambia watoto wangu warudishe nyoyo zao, wamtembelee baba yao, wamsaidie baba yao kadri watakachojaliwa. Hata hali gani peke yake ni faraja kwa baba yao.
Haya sawa, na mimi siku moja umwombe hata ruhusa mume wako hapa, siku moja uende ukamtazame mzazi mwenzio, nenda kamtazame, muangalie, ujue hali yake anaendeleaje, imradi tu maisha mengine yasonge, umeelewa? Maana kuna kesho na kesho kutwa, mtu akidondoka ndo watu wanaonekana pale, inaleta picha mbaya. Kuna maneno ya Rama aliniambia kitu kimoja, mwanangu, mimi nikifa utaona watu wamejaa hapa, ndugu zangu wamejaa, watoto wangu utawaona, lakini leo mimi nalia.
Ni kweli ndugu anaona sio uongo.
Rama alilia akasema, Mungu, kama nimewakosea watoto wangu wanisamee, naomba watoto wangu wanifanyaje, wanisamee. Kwa hiyo mimi kama mimi, pole mamangu, najua nakuumiza sana, pole pole mama, pole pole. Naamini utakaa utaongea na watoto wako, naamini kila kitu kitakaa sawa. Sawa mama.
Sawa.
Na mtazamaji wa DTV, niko naongea na mama hapa, lakini kidogo kama nimemkumbusha machungu ambayo ni yanaumiza sana, lakini yote kwa yote ni kuweza tu kuweza kuongea na familia, kuongea na watoto wake, mradi tu waweze kumkumbuka Ramadhani. Mzazi ni mzazi, akosei. Kuna kesho na kesho kutwa, hatujui hatima yetu ni nini, Mungu ametuwekea nini. Rama ameumwa muda mrefu sana, miaka miwili Rama anaumwa, lakini Mungu amemweka hai mpaka leo. Hatujui dhumuni lake ni nini. Huenda hata watoto wake wakaenda kumuona, faraja inaweza ikatokea pia katika familia yao. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja ndugu zangu ambao wanaendelea kumsupport Rama. Binadamu tunakosea na tunakosea mengi sana, lakini Mungu kila siku anatusamehe na anaendelea kutupa riziki. Lakini kwa yote aliyofanya Ramadhani, naamini watoto na wanaomba waone kama mzazi wao, wamsamee baba yao, waende kumuona tu, hata kumjulia hali, baba unaendeleaje. Hilo ni jambo zuri na heri kabisa katika familia. Kuona kuomba mtazamaji wa DTV, kwa yote ambaye anamsupport Ramadhani, tuendelee kumsupport Rama mradi tu apate nafuu. Kila binadamu ana mapungufu yake. Hayo yalikuwa ni mapungufu ya Ramadhani, lakini naamini Mungu alisema kila kitu ambacho unakifanya utalipwa hapa hapa duniani, hautakufa mpaka ulipwe lile ambalo ulikuwa unalifanya. Naamini Rama atakuwa amejifunza mengi sana kwa yote ambayo ametokea. Huu ni wakati wa kukaa na kumwomba Mwenyezi Mungu amsamee na kuomba lazi watoto wake, imradi tu watoto wake warudi urudishe upendo, waweze kumjali baba yao kama zamani. Kama ana uwezo wa kuja kumtembelea mama yao, basi pia wapate uwezo pia wa kwenda kumtembelea baba yao. Endelea nami kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.